Simba juzi usiku ilipata ushindi wa kwanza kwenye mechi ya kundi C la ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuinyua Vipers ya Uganda kwa bao 1-0 na kutoka mkiani hadi nafasi ya tatu ikifikisha pointi 3 za kwanza. Ushindi huo ulipatikana kwenye mechi kali iliyopigwa katika uwanja wa St Mary's Kitende huko mjini Entebbe. Umeifanya Simba kufufua matumaini ya kutinga robo fainali kutoka kundi hilo lenye vigogo Raja Casablanca inaongoza kwa pointi 9 na Horoya AC ya Guinea iliyopo ya pili na alama zao 4 baada ya mechi tatu kila mmoja, na Vipers ikiburuza mkia na pointi 1 tu. Lilikuwa ni bao la beki wakati Henock Inonga dakika ya 20 akimalizia pasi ya kichwa ya Moses Phiri iliyowapa jeuri Simba kwa sasa kuanza kupiga hesabu kali za kikubwa tofauti na hapo awali ilipopoteza michezo miwili mfululizo. Ushindi huo baada ya kuiwezesha Simba kuhama kutoka nafasi ya mkiani mpaka nafasi ya tatu. Sasa wekundu wa Msimbazi hao wanahitaji hesabu kali katika mechi zao tatu walizobakiza za mzunguko wa pili. Simba kama itaweza, itahitaji njia ngumu kwao kushinda mechi zote tatu walizobakia nazo dhidi ya Vipers na Horoya AC zote za nyumbani, kisha kumalizia na ile ya ugenini dhidi ya vinara wa kundi lao Raja Atlantic walioshinda mechi zote tatu za kwanza. Ndiyo, kwenye soka kila kitu kinawezekana na watakuwa wamejikusanyia pointi 12. Je, vipi hesabu kwa Vipers na Horoya AC? Achana na njia hiyo ngumu, Simba njia rahisi kwao ni kwanza kushinda nyumbani dhidi ya vibonde wao Vipers mchezo ujao wa marudiano utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa mnamo Machi 7. Mechi hii Simba washindi wenyewe tu, kwani wapinzani wao wameonyesha tayari wameshajikatia tamaa baada ya kupoteza mechi mbili za kwanza na kutoa suluhu moja, kubaki mkiani na pointi yao moja. Ni dua njema kwa Raja, mbaya kwa Horoya. Wakati Simba wakimalizana na Vipers na kujikusanyia jumla ya pointi 6, dua zao nyingi za baraka ziwe kwa Raja ambao siku hiyo hiyo watakuwa nchini Guinea kurudiana na wenyeji wao Horoya ambayo juzi walichapwa ugenini kwa mabao 2-0 kwa taabu sana, wakati Simba ikishinda nchini Uganda. Iko hivi, mechi hii nayo itaamua nafasi ya Simba kwa kuwa kama Raja akiendeleza ubabe wake na kuwachapa Horoya itawabakiza na pointi zao 4 na kuwashusha mpaka nafasi ya tatu, huku wekundu hao wakipanda nafasi ya pili huku wakisubiri Horoya nyumbani. Baada ya kushinda mchezo huo, Simba tayari watakuwa na pointi zote 6 wakivuna kwa Vipers na haraka haraka hesabu zao ziwe kwa Horoya AC watakaowafuata wekundu hao hapa nyumbani, na hapo watakuwa wanacheza fainali yao, kwani wakishinda hapo watakuwa na jumla ya pointi 9 ambazo hazitafikiwa na Horoya kama wakiifunga Vipers kwenye mechi ya mwisho. Horoya na Raja hapa napo patakucha. Horoya hawatakiwi kudharauliwa, kwani wana historia ya kuifunga Raja wakiwa kwao Guinea, na mara ya mwisho ni mwaka jana walikutana na Horoya akianzia nyumbani, ilishinda kwa bao 2-1, kisha kwenda kupigwa bao 1-0 ugenini na kuondolewa mashindanoni. Mwiba mbaya kwa Simba ni Horoya kuifunga Raja, kwani ikitokea hivyo wapinzani wao hao watakuwa na jumla pointi 7, na hata kama Horoya akifungwa na Simba bado anaweza kuacha nyuma wekundu hao kwa sababu watarudi nyumbani kuwasubiri wachovu Vipers, na kama wakiwachapa watakuwa na jumla ya pointi 10 ambazo ni vigumu kufikiwa na Simba. Sasa ukiwazungumzia Raja, hawa nao wako moto kweli kweli. Raja ndio timu bora mpaka sasa, mzunguko wa kwanza unamalizika wakiwa hawajapoteza mchezo wowote wala kutoa sare katika mechi tatu za kwanza za kundi lao C. Pia hawajaruhusu nyavu zao kuguswa hata kwa bao la kuotea, wakifunga bao 10 na pointi zao 9. Naam, hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti. Endelea kufuatilia Uhondo TV.